Wazee ni maadui kwa sababu ya usalafi. Wanatoa laana pia kwa watoto wao kwa sababu watoto wao wamekuwa masalafi. Sasa tukae nao vipi? Tutakaa nao kama Mtume alivyokaa na kina Abu Jahali. Hakuacha kuwalingania, wao waliacha. Hakuacha. Hata wakati wamempiga mawe aliwaombea dua tu. Wamemuumiza. Allah waongoze watu wangu, hawajui hawa. Na si wazee wetu hawajui. Tunaendelea kuombea dua na tunaendelea kuwanyamazia tu. Hatuwezi kujibizana na mzee ambaye anasema wewe huna adabu, wewe mtoto mdogo. Mmoja amwambia mtoto wake, mtoto mdogo ajitia makanzu kanzu na mandevu. Nini wewe, angalia vijana wenzako wako smart, wanavaa vizuri, wanachomekea, wewe unakaa unajitiatia makanzu, mtoto mdogo. Kila siku kanzu tu, kanzu tu, kanzu tu. Suruali zimekwenda wapi? Mashati huvai. Akamwambia mzee wake, haya ndo mavazi ya Kiislamu. Wewe umeujua Uislamu kuanzia lini? Mimi baba yako mwenyewe siko hivyo, wewe umepata wapi haya mambo? Sasa mtu kama huyu anatakiwa unyamaze, usimjibu kitu. Ndio Allah akuongoze babangu, Allah akusamehe. Basi ukiingia nyumbani kisiona ndevu akutukana, mtoto mdogo na mandevu ndevu tu. Asema baba, si ndevu ni alama ya mwanaume. Leo si ulinizaa mimi mwanaume, au unataka unizae mimi Khadija? Au nje nimevaa hereni baba? Wani wewe hutakiwi kuonyesha sura ya hasira, kwa sababu hawa walio tulionao kwenye family zetu, makaka na mababa zetu na mababu zetu na wajomba zetu, hawa ni wagonjwa na sisi ni madaktari wao. Kama tutafanya hasira hatutaweza kuwasaidia. Ni lazima tukabiliane nao kwenye ukali, si tutakabiliana nao na upole. Kwenye maneno ya kifedhuli tutakabiliana nao kwa maneno laini ya huruma. Hatuna haja ya kugombana nao kwa sababu tunajua na tunachokifanya sisi pia tunakijua kwamba tuko kwenye haki na tutabakia hapa hapa kwenye haki, hatuwezi kutoka. Mmoja alitembelewa na kakake shakiki. Sasa kijana ameoa, mke wake ajistiri. Yule kaka alipokuja nyumbani akapiga hodi, shemeji yake mke wa mdogo wake akamwambia subiri kidogo. Yeye akaenda akavaa. Sasa akasubiri kama dakika 3 hivi, akaingia. Sasa alipoingia hakuona mtu pale, kumbe yule dada yuko ndani ameenda kuvaa. Sasa karudi kavaa, akajifunika, kavaa na niqab. Yule hakuzungumza tena. Ah, mimi naenda zangu, akaondoka. Sasa mdogo wake amwambia, yaani wewe mke wako ananivalia mimi niqab, mimi ndio kumtongoza mke wako wewe? Mimi nitampenda mke wako wewe? Mambo gani kuhusiana adabu haya? Mtoto mdogo wewe, mke wako ananivalia niqab mimi? Wewe kaka, ile si dini, ile sheria. Sheria gani hiyo mmekuja kuja nayo ya ajabu ajabu tu? Sasa huyu kaka hajui. Si naelewa vizuri. Mtu kama huyu ukimkasirikia, si utampoteza? Kama hauna haja ya kumkasirikia, huyu hajui. Siku akijua thamani ya ile niqabu ataipenda hiyo niqabu mke wake aivae. Ni kwa sababu sasa hivi hajui, basi mwache. Kwa hivyo hawa wazee wetu hizo laana zao hazina athari yoyote kwetu. Hizo laana zao hazina athari yoyote kwetu. Wewe usiogope laana kama hizo. Ni watu hawajui wanafanya nini. Kikubwa ni kuombea msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, awasamehe. Basi wanasema ash-shajaratu tayyiba turma bilhijara, mti mzuri ndio unaopigwa mawe. Wewe uliyejipamba katika shakli nzuri ya dini ndio wazee wa kupigia kelele. Yule anayevaa hereni mtoto wa kisasa, au sio? Basi haya ndio maisha yalivyo. Ishi nao vizuri na wala usiishi nao kwa uadui. Wallahu a'lam.